Hii ni sehemu ya 15, sehemu ya mwisho kabisa katika msimu huu wa kwanza wa simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo cha Hawala. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda wa hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ni kujuza tu kwamba huu ndio mwisho kabisa wa season ya kwanza. Tutakuwa na season ya pili mara baada ya wiki moja kupita. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 14 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo ile Zadido Makame anatoka kwenye ile nyumba ya ghorofa mbili lililokuwa limezungukwa na uzio mkubwa wa ukuta, akasikia kilio cha mwanamke kutoka kule kwenye kibanda cha shambani. Ndipo alipotoka mbio kwenda kuangalia kulikoni kilichoendelea. Karibu sana katika sehemu ya 15. Kumbuka kwamba hii ni simulizi ambayo Bwana Zadido Makame maarufu kama Mzee Mangeu alikuwa anamsimulia Eric Kinaga Ubaga huko nyuma kilitokea kitu gani. Karibu sana katika sehemu ya 15. Zidadu anasimulia kwa ufupi kwamba alichokikuta kule ndani ilikuwa ni zaidi ya balaa, maana alikuta vijana watatu ambao walikuwa na wafahamu vizuri kabisa, kwa sababu vijana wale walikuwa ni wafanyakazi wenzake kule kwa Mwarabu. Walikuwa wanamshambulia Aisha kwa mapanga na marungu makubwa makubwa ambayo walipaswa kumshambulia mtu ambaye labda pengine alikuwa amewadhulumu ama kuwanyanyasa kwa muda mrefu. Ukweli Zadidu roho ilimuuma kweli kweli, maana ukiachilia mbali kuona kile ambacho alikuwa anakipigania uhai wake kwa muda mrefu leo kinatolewa uhai kikatili kama hivi. Lakini pia Zidadu alishamuona Aisha kama ndugu yake kabisa, kwa hivyo hakusubiri kabisa kile kitu kitoke mbele ya macho yake. Kwa hivyo alikimbia mpaka pale nje ya kibanda kile cha udongo ambako kulikuwa na wale jamaa wanampiga kwa marungu makubwa Bibi Aisha, ambaye huyu alikuwa amemkumbatia binti yake mdogo kwa kumkinga asifikiwe na chochote kile, na kwa marungu yale yalikuwa yanatoa katika sehemu mbalimbali za mwili wake, hasa katika sehemu za kichwani pamoja na mgongoni pia. Aisha alikuwa anavuja damu kwa wingi kweli kweli. Mwanae Josephina alikuwa analia sana. Aisha hakutaka kumwachia binti yake, alimzuia asipatwe na kipigo cha aina yoyote ile, maana kama angefikiwa na rungu hata moja sehemu yoyote ya mwili wake, basi msichana huyu mdogo asingevuta hata pumzi moja mara baada ya hapo. Mara baada ya kufika Zidadu ama John Joseph hakuuliza mara mbili. Alimsukuma mmoja kati ya vijana wale wenye roho ngumu ambaye huyu aliumba kidogo na kuanguka chini, maana hakutegemea kabisa kitendo kama kile. Hapo wale wawili wakashtuka na kumgeukia Zidadu ambaye huyu ile tu anajiweka sawa, akashtuka kuona mmoja kati ya wale wawili alikuwa anavurumisha lile gongo lake kwa mtindo wa kuua nyoka na kulileta sawa usoni mwake, lakini yeye akakwepa na kuluka pembeni na kule gongo lilikuwa linapita pembeni pia. Na hapo akajua kabisa kwamba kama hatotumia silaha yake pia, basi anaweza kupoteza maisha kabisa na kushindwa kumsaidia Aisha pamoja na binti yake ambao ni kama walikuwa wanamsubiri yeye tu ndipo Aisha akose nguvu. Maana sasa Aisha alianguka na kulala chini huku akiwa anamwachia mtoto pembeni. Kazi ilikuwa ni ngumu kweli kweli, maana wakati Zidadu anajiweka sawa ili kukabiliana na vijana wale watatu, ndipo sasa alipomwona kijana mmoja kati ya wale akiwa anainua gongo lake na kulielekeza kwa mtoto Josephina aliyekuwa amekaa pembeni ya mama yake na alia tu kwa hofu kubwa. Hapo pasipo kujali atajisikia vipi Zidadu ama bwana John Joseph, akajitosa mzima mzima na kwenda kuzuia lile lungu lisitue kwa Josephina, nalo likatua mgongoni mwake bwana Zidadu. Hapo ndipo alipogeuka na kisha kuwakabili hao vijana wakatili. Lakini ile tu anageuka akastukia kisu kikija usawa wa uso wake, ambapo katika harakati za kukwepa kisu kile kilimchana kwa nguvu usoni. Zidadu anasema kwamba alisikia maumivu makali mno. Aligeuka kuficha uso wake na huku bado alikuwa anamkinga mtoto Josephina asikutane na rungu, ambapo sasa kulikuwa kumeshaongezeka visu. Ile tu anageuka tu akasikia maumivu makali ya kisu mgongoni mwake, kisu ambacho kilichana kuanzia kwenye bega la kulia mpaka karibia na katikati ya mgongo kuja usawa wa uti wa mgongo, ambapo ndipo Zidadu akaona kwamba anahitaji kuchukua maamuzi magumu zaidi, na hiyo ilikuwa ni kumtupia mtoto ndani ya kibanda, na huku yeye akiwa anavumilia marungu pamoja na visu vya mgongoni. Alimshika Josephina na kisha kumrusha ndani ya kile kibanda ambacho kilikuwa wazi kabisa. Kisha aligeuka kuwazuia wale vijana watatu wasiweze kuingia ndani ya kibanda kile, lakini ile tu anageuka alikutana na kisu kingine ambacho hiki kilikuwa kimemchana usoni. Hapo ni kama wale jamaa walimpandisha hasira kijana huyo kutoka Tabora, maana Zidadu alijitosa mzima mzima na kumvamia yule mwenye kisu. Alimsukuma kwa nguvu na alianguka chini. Alijibwaga kwa nguvu kiasi cha kutengana na kisu chake ambacho Zidadu alikirukia kwa haraka kweli kweli, na wakati ule rungu la kichwa lilikuwa linamfuata pia. Zidadu hakuwa na muda wa kulikwepa, Zaidi alichofanikisha ni kukopesha kichwa chake ambacho hiki kilikuwa kinavuja damu hasa maeneo ya usoni muda ule. Alijikinga tu upande wa mgongoni, lakini lile lungu lilipotua tu na yeye kusikilizia maumivu, akakunjuka na kisu kile na kisha kukizamisha chini ya mbavu za kushoto za mmoja wao. Hakufanya hivyo mara moja, alichomwa na kisha kuzamisha tena kama mara mbili hivi, ni mpaka aliposhtuliwa na rungu kubwa ambalo hili lilikuja kumtupa pembeni. Hata hivyo akajikuta akiwasikilizia maumivu kabisa. Akainuka mara moja na kisha kumvaa mzima mzima yule ambaye alikuwa anamkabili kwa wakati ule, akamwangusha chini, na huku yule mwenzake pia kuna vile akainua rungu lake na kisha kulivurumusha usawa wa kichwa cha Zidadu. Kuna vile akajitupa pembeni na lile lungu likatua kwenye paji la uso wa yule kijana aliyekuwa amemwangusha, ambaye huyo alizimia pale pale. Na hapo akainuka kumkabili yule mmoja aliyekuwa amebakia, ambaye huyu aliinua tena rungu lake, lakini kabla hajalishusha kichwani kwa Zidadu, tayari Zidadu alikuwa ameshamrukia na kumwangusha chini, na kisha akainua kisu chake na kutaka kukishusha kifuani kwa huyo jamaa. Zidadu, usiniue. Mimi ni Mtanzania mwenzako, tulitumwa tu. Hakusubiri hata yule jamaa amalize kujitetea vile, alimshindilia kisu chako pale pale na baada ya kifuani kama ambavyo alikuwa amepanga mwanzo. Alimuona yule jamaa akiwa anatapatapa kwa ajili ya kukata roho tu. Zidadu hakutaka kabisa kusikilizia maumivu aliyokuwa nayo. Alimfuata yule aliyekuwa amezimia bila kujali kama alikuwa amekufa ama alikuwa amezimia. Alimshindilia kisu cha shingoni, alafu alimtazama yule wa kwanza ambaye pia alikuwa anamalizia kukata roho. Ndipo alipomsogelea Aisha ambaye huyu alikuwa na hali mbaya muda ule. Akaona kuna njia nyingine zaidi ya kumpeleka hospitali tu akapata matibabu. Zidadu ambaye pia hali yake haikuwa ni nzuri, akamchukua Josephina na kumbeba mgongoni, na wakati anamnyanyua Aisha yani Selini, naye alifumbua mdomo wake kwa ajili ya kuzungumza. Kaka, wala usijisumbue. Mimi siwezi kupo na tena, alizungumza vile Aisha kwa tabu kweli kweli. Naomba umle mwanao nangu naye awe mkubwa. Kikubwa mweleze kuhusu ndugu zake wa Bonazi. Alizungumza vile Aisha dakika za mwisho kabisa katika uhai wake. Aisha alipoteza maisha na Zidadu ama kijana John Joseph alimzika nyuma ya kibanda chake bila kuweka alama sahihi ya kaburi, huko miili ya wale wavamizi aliitupa kwenye pori mita kama 500 kutoka pale kwake. Alikuwa ameshaikagua na kuchukua vile vipande vya dhahabu alivyopewa na mke wa Abdul Karim. Ilikuwa ni kazi ngumu kweli kweli kutibu majeraha usoni, na huko alikuwa anamlea mtoto Josephine ambaye huyu alikuwa ni mdogo bado. Na kingine kikubwa kilichotokea usiku ule wa kufukuza wahamiaji ni wananchi ambao waliwavamia wahamiaji hao na kuwaibia mali zao. Kwa hivyo serikali ilianzisha msako mkubwa sana juu ya wavamizi hao, kitendo kilichomfanya Zidadu Makame kuishi kwa kujificha na kuzidi kuwa na wakati mgumu kumlea mtoto Josephina. Kwanza asingeweza kabisa kujitokeza hadharani kutokana na majeraha ya wazi ambayo haya yalikuwa usoni mwake, lakini pili asingeweza kabisa kuishi kwenye ile jumba kubwa alilokuwa amenunua kutokana na muonekano wake wa kujeruhiwa. Lazima ingehisiwa kwamba alikuwa ni mmoja kati ya majambazi. Ndipo alipoamua sasa kuchukua maamuzi ambayo haya aliona kwamba yalikuwa ni maamuzi sahihi kabisa, kwamba ile nyumba ambayo alikuwa amenunua kwa vipande vya dhahabu amwache aishi kijana mwenzake Juma Mohamed, ambaye huyu alikuwa na mke pamoja na mtoto mmoja mdogo wa kiume mwenye miaka kama 3 hivi, ambaye huyu alikuwa anaitwa Usi. Kijana Juma Mohamed yeye hapo mwanzo alikuwa ni mfanyakazi kwenye ile nyumba ya Mwarabu, kijana ambaye naweza kusema kwamba ndiye pekee aliyekuwa anafahamu uwepo wa Aisha pale kwenye kibanda. Zidadu alimwacha Aisha pale kutokana na mambo matatu. Moja ni kwamba yeye kijana alikuwa ni mwenyeji wa Unguja, kwa hivyo lafudhi yake ilikuwa ni ya Kizanzibar kabisa na muonekano wake haukuwa na mashaka kabisa, tofauti na vile ambavyo Zidadu alikuwa amepasuka pasuka usoni kweli kweli. Lakini pili ni kwamba kijana huyu hakuwa na sehemu yoyote ya kuishi yeye pamoja na familia yake mara baada ya Mwarabu kwenda kwao. Kwa hivyo Zidadu akaona kwamba itakuwa ni vyema kama atamwachia aishi pale kwa sharti la kumlea Aisha mpaka msichana huyu atakapoolewa na kuanza maisha yake binafsi, ndipo sasa akabidhiwa nyumba yake na kila kitu ambacho kinamhusu yeye. Lakini tatu, Zidadu alifanya hivyo kwa kuhofia usalama wa Josephina ambaye huyo alimbadilisha jina kabla ya kumkabidhi kwa Juma Mohamed kwamba aitwe Jesenia, maana alikuwa anaamini kwamba lazima miaka yapo baadaye familia ya Abdul Karim ingerudi tena na kutaka kumaliza kile ambacho alikuwa ameanzisha endapo angegundua kwamba mtoto Josephina alikuwa bado yuko hai. Sasa kutokana na uchotara ambao alikuwa nao na jina la Josephina pia, lazima vingeleta utata na kumsababisha matatizo mtoto huyu ambaye ukiachilia mbali jumba kubwa ambalo walikuwa nalo, Lakini pia kulikuwa na hazina kubwa sana ya mali ambayo hii ilikuwa imefukiwa ndani ya kibanda kile cha Bwana Zidadu Makame. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa maisha ya kutokufahamu historia yake msichana Jesenia ambaye huyu alikuwa anamtambua Bwana Juma Mohamed kama mjomba wake. Bwana Juma alimlea Josephina, yani Jesenia wa sasa, kwa upendo mkubwa mno. Alikuwa anampatia kila kitu, na Bwana Zidadu ambaye huyu alikuwa anasimamia malezi ya Jesenia kwa ukaribu mkubwa na kuhakikisha anaenda kama alivyokuwa anahitaji. Alikuwa anahitaji kuwa karibu na Jesenia kila muda ili siku akimweleza ukweli basi asishangae. Alikuwa anajitahidi sana kumpatia vijizawadi mbalimbali na vitu ambavyo watoto wanakuwa wanapenda, na huku yeye alikuwa anapanga kuwa na maisha yake mapya kabisa mara baada ya Jesenia kuwa mkubwa na kuwa na maisha yake pia. Zidadu alipoteza kabisa ndoto za kuwa na maisha mapya miaka 7 baadaye. Ilikuwa ni pale ambapo alipoanza kutengwa na jamii na kuhisiwa kwamba yeye alikuwa ni mchawi. Mwanzo hakujua kabisa sababu ilikuwa ni nini, lakini baadaye akajua labda pengine ulikuwa ni muonekano wake wa usoni. Ilifika muda akawa anatolewa mifano ya kwenye maongezi ambayo yanahusu ushirikina, na huko alikuwa anapashwa jina la utani kama Babu Mangeu. Hata Jesenia ambaye ndiye mtu pekee aliyemfanya mzee Mangeu abakie pale kisiwani Pemba, ilifika muda naye pia akamkimbia na kuwa mbali na pengine kuanza kumshukia kabisa. Wakati huo alikuwa anaendelea kuhakikisha alikuwa anafanya kila ambalo lilikuwa linawezekana ili kusudi Jesenia kulia kwenye maisha ya kifahari na kitajiri, ikiwa ni juhudi za mama yake kuiba zile mali kwa Mwarabu Abdi Jamari. Kwa alikuwa anahakikisha ananunua magari kadhaa ya kifahari na kumkabidhi Bwana Juma Mohamed ambaye huyu alikuwa anaonekana kuwa ni miongoni mwa matajiri pale Pemba. Babu Mangeu anasema kwamba mambo yalianza kuwa magumu pale ambapo alipoanza kushutumiwa juu ya vifo tata vya watu vilivyokuwa vinatokea pale mtaani ama mitaa ya karibu. Jamii ilikuwa inazidi kumtenga kukofia kwamba yeye alikuwa ni mchawi, na huku watu walikuwa wanatumia jina lake la utani la Babu Mangeu kama kitisho kwa watoto na watu wazima. Hakuna ambaye alikuwa anamsogelea karibu. Hakika asingeweza kabisa kuoa kwa ile sifa chafu ambayo alikuwa amepewa. Hakujua kabisa ni kwa nini wananchi walikuwa wameamua kumpatia sifa kama ile ambayo hakuwa anastahili kabisa. Lakini siri ya kwamba yeye ni nani alikuwa nayo yeye pamoja na Bwana Juma Mohamed. Mtoto Jesenia aliendelea tu kukua na kusoma kwa juhudi. Lengo la Mangeu, yani Bwana Zidadu Makame, lilikuwa ni kumsomesha mpaka elimu ya juu kabisa ili aweze kujimudu katika maisha yake ya baadaye. Hata akiolewa baadaye pia awe tayari mwenye elimu na aweze kusimamia mali zake mwenyewe. Japo msichana huyu ambaye aliendelea kukua na kupendeza, alipotimiza miaka 18 alianza kupata tatizo ambalo kila mmoja alikuwa anaamini kwamba kuna jini lilikuwa limemwingia na lilikuwa halitaki kabisa kukutana na mwanaume yeyote ule. Jini ambalo lilimuua kila mwanaume ambaye alikuwa anamsogelea na lilikuwa limeshaua vijana wengi mno. Hata mimi pia mwanzo nilikuwa naamini hivyo kwamba Jesenia alikuwa na jini. Maana nilimwagiza Juma mpeleke Jesenia kwa waganga pamoja na mashehe, na walisema kwamba Jesenia alikuwa na jini lililokuwa linamzonga. Hakika niliona kwamba binti huyu amekosa bahati ya maisha kabisa. Alizidi kusimulia vile Bwana Mangeu ambaye huyu aliendelea kusema kwamba kuna wakati alikuwa anatamani kumwondoa Jesenia kutoka Pemba na kumhamisha bara. Ndipo alipoanza kufanya safari za siri kwenda Dar es Salaam, ambako huko alinunua shamba kabisa katika eneo la Mbezi Msakuzi na akajenga nyumba kubwa sana ya kisasa na ya kifahari ambayo licha kwamba ilikuwa na mitambo maalum ya ulinzi na usalama, lakini pia kulikuwa na kampuni binafsi inalinda jumba hilo la ghorofa tatu ambalo lilikuwa na kila kitu ndani na nje, kiasi cha kumfanya mtu yoyote kuweza kukaa ndani peke yake bila kutoka nje kwa mwezi mzima. Na zoezi la kumhamisha Jesenia alilipanga kwa siri kweli kweli. Hakutaka mtu yoyote ajue, maana aliona kwamba Jesenia akiendelea kuishi pale Pemba maisha yake yataishia kuwa ya tabu na misukosuko tu. Unajua, kuna kipindi nilianza kuona kama Juma alikuwa anamwacha ule kijana wake Usi mlevi yule amwingize Jesenia kwenye majaribu bila kujali kitakachomtokea kijana wake, na pengine siri ya kwamba Jesenia anaandamwa na jini ingefichuka pale pale na watu kuanza sasa kumtenga Jesenia. Nikampatia onyo kali sana Bwana Juma, nikamtishia kumfukuza pale kwenye nyumba yangu, vinginevyo amweke mbali kabisa kijana wake Usi na Jesenia. Nadhani alifanikiwa, maana sijaona tena. Na tukio hilo mimi ndiye niliyezuia kwa kumweleza Jesenia kwamba asije akamsababishia kaka yake matatizo. Nilifanya hivyo kwa maana mbili. Moja ilikuwa ni kumepusha Usi na kifo, lakini pili ni kwamba sikutaka itokee hata bahati mbaya Usi afanikiwe kumwingilia Jesenia na pengine kumuoa kabisa, maana angekuwa ni kijana pekee ambaye anaweza kuwa naye mara baada ya kulishinda jini. Sikutaka iwe hivyo kwa sababu Usi ni mlevi wa kupindukia, halafu ni mzinzi kweli kweli yule kijana. Aliendelea kusimulia vile mzee Mangeu, ambapo hapo alisimulia kitu ambacho hata mimi nilikuwa nakijua, yani alikuwa ameshanisimulia Jesenia mwenyewe.
Lakini wakati huo pia alikuwa anajiuliza atafanya kitu gani kusudi amwamishie Jesenia kwenda Dar es Salaam bila Bwana Juma kufahamu, naye akiwa analazimika kumweleza Jesenia kuhusu uhalisia wake. Mara ya kwanza nikakuona wewe pamoja na Seni mkizungumza huku mkiwa na dalili za wazi kabisa kwamba mlikuwa ni wapenzi. Hasa Seni, nikataka kukupatia onyo, lakini ukanikimbia. Nikasema kwamba wacha nikufuatilie. Nilichukua pikipiki yangu na kisha kukufuatilia, bahati nikakuona unapanda gari la jeshi. Hapo nikajua kabisa kwamba wewe utakuwa ni mwanajeshi tu. Nikafuatilia mpaka unapoishi, na siku ya pili, yani jana, nikagundua kwamba wewe ni mwalimu. Nikasema kwamba lazima nitafute nafasi ya kuzungumza na wewe haraka kabla hujauawa na jini. Japo kuna upande nilianza kutilia mashaka kuhusu mambo yalivyokuwa naenda, hasa kipindi kile ambacho alikufa yule kijana Abdul Kadri. Alikuwa anaeleza vile Mangeu tukiwa bado tumesimama pale pale nje ya gari. Sasa licha kuhisi kwamba unaweza kuingia kwenye hatari, lakini pia nilianza kuona dalili ya wewe kuepukana na kifo. Ilikuwa ni mara baada ya kuona siku ya pili ukiwa unatoka pale unapoishi na kuelekea shuleni, na jioni nikakuona ukiwa na Jesenia pia mnafanya na michezo ya kipuuzi ndani ya gari. Alizungumza vile mzee Mangeu, na hapa nilishindwa kabisa kujizuia, nikajikuta nikiwa nacheka kidogo. Ukweli nilipatwa na hofu kubwa sana, nilijua huwezi kumaliza hata lisali moja kabla hujafa. Japo nikakuwahi na kisha kukueleza kwamba ukae mbali na Jesenia, lakini nadhani bado hukuwa umenielewa kabisa, maana sikuweza kabisa kukuambia ni kwa nini ukae mbali na Jesenia, kwa sababu tulipanga iwe siri yetu tu, yani mimi, Jesenia pamoja na Bwana Juma. Alifafanua vile Bwana Mangeu na kuendelea kunieleza tu, lakini mpaka sasa nadhani tayari kuna jambo limeshafanyika kati yako na Jesenia. Sasa mimi niko hapa kukueleza kwamba nashukuru sana kwa kumfungua binti huyu kutoka katika kifungo kikubwa ambacho alikuwa nacho. Lakini pia napenda kujua ulitumia dawa gani kufanikisha kuwa naye bila wewe kudhurika? Akaniuliza vile Babu Mangeu, na hapo nikatabasamu kidogo. Kwa mzee, sasa tuseme kwamba unanipeleleza, si ndio? Nilimuuliza vile Mangeu kwa sauti kavu kidogo, nikajifanya kama nampiga biti hivi ama kumtisha hivi. Nadhani wewe ni mtu mkubwa, unajua maana ya kupeleleza na maana ya mtu anayetaka kujua kitu tu, na usijaribu kunitisha kijana. Ujue kwamba mimi niko tayari kufanya lolote kwa ajili ya amani na usalama wa Jesenia. Alizungumza vile mzee Mangeu kwa sauti kavu kabisa, akionyesha kabisa kwamba hakuwa na utani na kile ambacho alikuwa anazungumza hata kidogo. Sikiliza mzee, mimi kutoka napata ufahamu wangu na kujitambua kwamba mimi ni nani, sijawahi kabisa kutumia dawa yoyote ya kishirikina, kwa hivyo hakuna chochote ambacho nimetumia. Nilimjibu vile Babu Mangeu, na wakati ule nikasikia simu yangu inaita kutokea mfukoni, nikajua kabisa huyu ambaye atakuwa anapiga atakuwa ni Jesenia tu. Nikaivungia tu kwa maana ya kwamba nitampigia baada ya kuachana na mzee Mangeu. Sawa, sasa hebu nieleze wewe ni nani na hasa umefuata kitu gani hapa Pemba? Akaniuliza vile Bwana Mangeu, na hapo akanishangaza kidogo kwa swali hilo ambalo lilikuwa linaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anapingana na kazi yangu ya walimu. Mimi ni mwalimu mzee, ama unahitaji mkalimani kulielezea hilo? Nilimjibu vile kwa jeuri ili kumpotezea asiendelee kuuliza swali kama hilo ambalo lilikuwa na jibu lake halisi na la ukweli. Sawa kijana, basi kuna mambo mawili naomba niyaweke wazi kwako, labda kabla sijakwambia ukapumzike sasa. Ni kwamba kijana, kama ni kweli hukutumia chochote na wewe ni mwalimu kweli kama unavyosema, basi kaa ukitambua kwamba vita bado inaendelea. Kwa hivyo jihadhari kwa kila unachokifanya na kwa kila hatua ambayo unakanyaga. Alizungumza vile mzee Mangeu, na bahati nzuri hilo nilikuwa nimeshalitambua tayari, maana kuna watu nilikuwa nimetoka kupeana nao kisago muda sio mrefu. Lakini pili, kijana wangu, lazima utambue kwamba ukiachana na hilo jini ambalo ni adui yako nambari moja, mimi naweza kuwa adui yako nambari mbili endapo utafanya jambo lolote la kipuuzi kwa Jesenia. Kwa hivyo nakuomba uchague jambo moja kati ya mambo mawili. La kwanza ni kumwacha kistaarabu tu Jesenia ikiwa hauna mpango naye wowote ule, maana tujui kama una mwanamke mwingine huko kwenu, na kama sivyo basi umuoe kabisa na kwenda naye bara ambako naamini mtaishi kwa amani kabisa. Niko tayari kugharamikia kila kitu na nitawakabidhi kila kinachomhusu Jesenia. Naamini mpaka hapo Jesenia ameweka imani yake na upendo wake wote kwako wewe, kwa sababu anaamini kile ambacho anakiamini kwamba wewe ndiye mwanaume wake wa pekee kabisa. Alizungumza vile huyo mzee ambaye alimalizia kwa kusema kwamba ikiwa nitakuona kesho ukiwa naye, basi naamini kwamba utakuwa umechagua jambo la mwisho. Zaidi ya hapo sitojali wewe ni nani na umefuata kitu gani hapa Pemba, nitahakikisha na kufukia ndani ya kibara changu mwenyewe. Alizungumza vile mzee huyo, na hapo nikajihisi kwamba nilikuwa natetemeka kidogo, maana alipokuwa anazungumza hakuwa anaonyesha dalili yoyote kwamba alikuwa katika utani. Na alipomalizia alienda pale upenoni na kisha kuwasha Vespa yake ambayo hii ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa ni mpya kabisa, na kuondoka zake kuelekea mjini.
Na ndio wakati ambao nilisikia simu yangu ilikuwa inaita mfukoni, ikiwa ni mara ya 5 kuita bila kuipokea. Nilimsindikiza kwa macho tu mpaka alipotoweka katika upande wa mjini. Hapo nilihakikisha milango ya gari imefungwa na kisha nikaingia ndani, na huko nilikuwa natafakari simulizi ya Mzee Mangeu. Nikawa najiuliza tu maswali kama kweli Mzee Mangeu hahusiki na vifo vya wanaume wanaomsogelea Jesenia ama alikuwa anahusika? Na je, kama yeye hahusiki, ni nani ambaye atakuwa anahusika mwingine zaidi ya Usi? Na inawezekana Usi anafahamu vizuri kuhusiana na utajiri wa Jesenia, na ndio maana anajitahidi sana kuzuia mwanaume yote asimsogelee binamu yake. Na kama ni hivyo basi hata mjomba wake atakuwa anahusika na hilo pia. Lakini pia nikawaza juu ya maagizo ya Mangeu, yani Zidado, kwamba nichague moja kati ya kuachana na Jesenia sasa hivi ama kumuoa kabisa. Na huko alikuwa ananipatia sharti la kutokumtenda mwanamke huyu mzuri kuliko uzuri wenyewe. Ukweli ni kwamba ukiachana na mali ama utajiri ambao Jesenia alikuwa nao, ambao hata yeye mwenyewe hakuwa na ujua, ambao sikuwa na mpango nao, mimi nilikuwa nimeshaanza kumpenda msichana huyu ambaye alikuwa na kila kitu ambacho mwanamke anapaswa kuwa nacho. Kwa hivyo swala la kumuoa Jesenia lingekuwa ni rahisi kabisa kwangu, maana Jesenia mwenyewe pia alikuwa ameshaonyesha kuhitaji jambo hilo pia. Lakini swali ni je, itakuwaje kama kuna mtu yupo katika jambo hili? Maana dalili nilikuwa nimeshaiona kwa kuvamiwa na vijana weusi. Nilikuwa nawaza hayo hata wakati wa kuoga pia. Sikukumbuka kabisa kutazama missed calls mpaka wakati nilipomaliza kuoga na kurudi chumbani. Nilipojilaza kitandani, hapo ndipo nilipokutana na missed call kadhaa. 5 zilikuwa ni kutoka kwa Jesenia na 10 kutoka kwa Mwasenga. Ikanifanya nitabasamu kidogo, maana moja kwa moja nilihisi tayari kuna jambo Mwasenga alikuwa anataka kuniambia. Wakati najiandaa kumpigia, mara simu yangu ilianza kuita, na mpigaji alikuwa ni mtoto wa Aisha, yani Josephina ama Jesenia. Nikajiuliza nipokee simu ile ama niache tu ikatike nimpigie kwanza Mwasenga, lakini kwa sababu Jesenia sio mwongeaji sana, nikaamua nipokee kwanza simu yake Jesenia. Jamani Eric, ni kwa nini upokee simu yangu? Yaani umenifanya niwaze vibaya wewe, alizungumza vile Jesenia kwa sauti iliyokuwa imechangamka kidogo. Uliwaza nini tena Jesenia? Mbona mimi siwezi kufanya jambo lolote la kijinga ambalo litakuumiza jamani Jesenia? Nilizungumza vile kwa sauti tulivu na ya kimahaba ya kiume hivi. Nikasikia kicheko tu laini kutoka upande wa pili wa simu ile. Hapo ndipo naponiweza mimi Eric jamani. Najihisi mwenye bahati kweli kuwa na wewe, alizungumza vile Jesenia kwa sauti tulivu iliyokuwa imeanza kulegea hivi. Bahati nilionayo mimi naifahamu mimi mwenyewe, hata wewe hauifahamu kabisa, nilimweleza vile Jesenia kwa sauti ile ile tulivu. Nashukuru sana mpenzi wangu, mimi nilikuwa nahitaji kufahamu tu kama bado uko sawa, alizungumza vile Jesenia, na nilikuwa nimeshajua alikuwa anamaanisha kitu gani. Nikacheka kicheko cha kivivu lakini kwa sauti nzito hivi. Ulizania nimeuliwa na jini nini? Nilimuuliza vile Jesenia, na huko nilikuwa naendelea kucheka kidogo na yeye alicheka kidogo pia. Usichukulie utani Eric, inabidi uwe makini sana. Mimi sihitaji kabisa kukupoteza jamani Eric, alisisitiza vile Jesenia, na pia tulikubaliana kwamba tutawasiliana kesho mapema. Na wakati nakata simu ile nikasikia ngurumo ya gari linakuja na kusimama nje ya jengo hili la Greenhouse ambalo hili mimi nilikuwa naishi ndani yake. Kwa ngurumo ile nikajua kabisa kwamba hilo litakuwa ni gari la jeshi lile ambalo analiendesha Mwasenga. Anaishi gani huyu itakuwa? Au nilikuwa najiuliza vile huko nikiwa natazama saa kwenye simu yangu. Ilikuwa ni kama saa 7 kasoro za usiku hivi. Nilikuwa nahisi kwamba huenda itakuwa imeshafahamika kwamba mimi ndiye niliyewashambulia wale vijana wawili kule barabarani. Na hazikupita hata dakika 2 kabla sijasikia sauti ya Mwasenga iliyokuwa imejawa na hofu kweli kweli. Wewe teacher. Wewe teacher, alikuwa anaitia vile Mwasenga na huko alikuwa anasogelea mlango wa chumba changu. Oh, karibu bro. Niliitikia vile na huko nilikuwa nainuka na kusogelea mlango na kuufungua. Kichwani mwangu nilikuwa najiuliza ni kitu gani kimemleta Mwasenga mida hii ya usiku wa saa 7. Da. Ticha, unajua nilikuwa napata wasiwasi sana juu yako. Unajua kuna tukio limetokea usiku huu, kuna mtu amekutwa ameuliwa huko na jini huko barabara ya Wete huko mitaa ya karibu na Gombani huko. Alieleza vile Mwasenga na kunishangaza kidogo, maana nilikuwa naona kwamba ilikuwa ni taarifa mpya kabisa ya kushangaza kidogo. Ina maana kwamba ni kweli kuna jini ambalo linaua watu na sio mtu kama ambavyo mimi nilikuwa nimeshaanza kuhisi. Unamaanisha kitu gani kusema kwamba ameuawa na jini? Kwani kuna watu walimuona huyo jini wakati anamuua huyo mtu? Nilimuuliza vile Mwasenga kwa mshangao kweli kweli. Hapana, hakuna mtu ambaye amemuona. Wamekuta mtu ameuawa na amekauka kama ambavyo ilikuwa kwa Bwana Masudi Vuai. Alizungumza vile Mwasenga ambaye nilikuwa namsikiliza kwa umakini sana, kama ambacho alikuwa anakisema kilikuwa na ukweli kwamba alikuwa na wasiwasi juu yangu ama alikuwa na kingine ambacho alikuwa anahitaji kukijua kuhusu mimi tu.
Na ni kweli bwana, nilipotoka pale Jesenia akanipigia simu, alikuwa amesahau simu yake kwenye gari. Nikaenda mpaka Msingini kumpelekea, tukapiga story mbili tatu na kisha nikaondoka zangu na kuja huko. Nilimweleza vile Mwasenga na huko nilikuwa naendelea kumsoma tu. Unajua nini kaka? Ile tu naondoka tu wakaja jamaa fulani wawili wakawa wanazungumza na Usi. Hapo shemeji yako akasema kwamba lazima Usi alikuwa anapanga jambo kuhusiana na wewe. Wale jamaa sasa hawakukaa sana, wakatoka na hawakurudi tena mara baada ya hapo. Zaidi tuliona tu Usi akiwa anapokea simu na kutoka nje mara kwa mara, alafu alikuwa amelewa sana ule muda. Na baadaye tukamwona akiwa anaondoka kwa haraka na hakuonekana tena mpaka tuliposikia kwamba kuna mtu ameuliwa na jini huko barabarani huko Gombani huko. Nikakumbuka maneno ya shemeji yako kwamba kuna jambo akina Usi wanalipanga juu yako wewe. Kwa hivyo nikasema kwamba ngoja nianze kukutafuta isije kawa wao ndio wauaji, alafu kesho wanasingizia jini. Sasa kila nipiga simu nikaona kwamba upokei. Hapo nikaanza kuona sasa mambo ni mazito. Sasa niliporudisha wafanyakazi wa pale Messi nikaona kwamba nije na kucheki kabisa hapa. Alizungumza vile Mwasenga ambaye hakukaa sana, aliondoka zake muda ule ule. Mpaka hapo Mwasenga ni kama alikuwa ameniletea taarifa muhimu kweli kweli. Ni wazi kuna kitu kilikuwa kinaendelea, kwa sababu hilo jini lilikuwa limeshindwa kuniua mimi na kwenda kumuua mtu mwingine. Na vipi kuhusu wale vijana wawili wa pale Ngerengere? Mbona Mwasenga hakuwazungumzia hao vijana ama waliamka na kuondoka zao? Sikutaka kuumiza sana kichwa changu muda ule. Badala yake nilipanga kwamba kesho nikatafuta ukweli mjini. Kwanza kabisa nikakutane na Dr. Hafidhi wa pale hospitali ya Chake Chake ili ajaribu kunitazamia kile ambacho kilichopo ndani ya kile kichupa. Lakini pili nimtafute Inspekta Ruvu ambaye huyu atanipatia chanzo cha kifo cha mtu huyo. Na mara baada ya hapo nikaamini kwamba muda utakuwa umeenda sana. Kwa hivyo natakiwa nikutane na Jesenia ambaye lazima atakuwa amenitafuta vya kutosha sana mpaka muda huo. Sijui ni kutokana na kuchelewa kulala ama namna gani, maana nilijiona kama vile nilikuwa nimelala kwa muda mfupi mno kabla sijasikia mlango wa chumba changu ulikuwa unagongwa. Niliamka kwa kukurupuka na kumkojo ulikuwa umenishika vibaya mno muda ule. Mara nyingi huwa sina tabia ya kuamka usiku kujisaidia. Nilifuata mlango mbio mbio na kufungua. Nilimwona alikuwa ni Mwalimu Aisha akiwa amesimama mlangoni. We mwanaume vipi, na maana kwamba na leo pia ulipanga kuchelewa kazini, si ndio? Aliuliza vile Mwalimu Aisha, na huku macho yake aliyokuwa na kimbelembele alikuwa anatazama mbele ya bukta yangu na kuona jinsi dudu ilivyokuwa imetutumka, ambapo sikumjibu. Badala yake nilikimbilia chooni kwenda kupunguza maji. Nilipomaliza nikarudi chumbani. Nilimkuta alikuwa amekaa kwenye kitanda na huku alikuwa anaangaza macho huku na kule. Shughuli ya jana ilikuwa ni nzito kweli kweli, alizungumza vile kwa utani Aisha, na huku alikuwa anatabasamu mwenyewe. Ikanishangaza kidogo, maana nilijua alikuwa anazungumzia kitu gani. Je, alikuwa amejuaje? Shughuli gani tena mwalimu anazungumzia? Nilimuuliza vile kama sijui vile kile ambacho alikuwa anamaanisha, na huko nilikuwa nachukua mswaki na dawa yake. Ila we mwanaume una kizizi kikali kweli kweli. Umempataje pataje sasa yule mwanamke? Aliuliza vile Aisha ambaye ni kama alikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Usipende kuzungumza kitu ambacho hukijui bwana. Sawa? Nikajifanya nikiwa nakata kauli vile, na huko nilikuwa naondoka zangu kuelekea bafuni. Nisichokijua kitu gani sasa? Kwani hakuja hapa? Na wakati mimi mwenyewe ndiye niliyemwelekeza mpaka mlango wa chumba kabisa. Na hapa nilipo nasikia harufu ya perfume yake bado. Alizungumza vile Aisha na huku alikuwa anacheka kwa kunitania hivi. Sikutaka kumjibu, maana hata Jesenia pia jana aliniambia namna gani aliweza kufika pale ambapo nilikuwa nakaa. Bafuni sikukaa sana. Nilioga haraka na kisha kupiga mswaki na kisha nikatoka na kurudi chumbani ambako huko nilimkuta Mwalimu Aisha bado alikuwa ananisubiri tu. Ili kumesikia tukio la jana usiku? Akaniuliza vile Mwalimu Aisha, na huko alikuwa anainuka kwa lengo la kutoka nje kusudi kunipisha nivae. Tukio gani tena hilo la jana? Nilimuuliza vile Aisha, japo mimi nilikuwa nahisi kwamba lilikuwa ni tukio hilo hilo la kuuawa kwa mtu mmoja huko Gombani. Vaa kwanza bwana, nitakusimulia wakati tunaenda shuleni. Alizungumza vile Mwalimu Aisha, na huko alikuwa anatoka nje na kufunga mlango, na wakati ule ule nikasikia simu yangu ilikuwa naita. Nilipotazama mpigaji alikuwa ni nani, alikuwa na Jesenia. Sio hata alikuwa anaweka kiasi gani cha vocha, maana miaka ile hakukuwa na ofa ya dakika kabisa. Ulikuwa unapiga kwa vocha kama ilivyo vile vile mara baada ya kuingiza tu. Asalamu alaykum Jesenia. Nilisalimia vile mara tu baada ya kupokea simu ile ya Jesenia. Waalaikum salamu Eric, umeshaamka kujiandaa kwenda kazini? Aliuliza pale Jesenia kwa sauti yake nzuri iliyokuwa na upole mwingi. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba yeye alikuwa bado amelala kitandani. Ya ndio namalizia hapa kujiandaa nielekee kazini. Nilimjibu vile kwa sauti tulivu kama ya mwanzo tu. Sawa basi, ngoja nikuache ujiandae, alizungumzia pale Jesenia na kisha kukata simu ile.
Dakika 5 baadaye mimi na Aisha tulikuwa njiani tunaelekea shuleni, na huko alikuwa ananisimulia kuhusu tukio lile lile la mtu aliyekuwa ameokota barabara ya Wete karibu na Migombani. Alikuwa ameuawa na kukauka kama ilivyokuwa kwa akina Masudi Vuai na wengine waliopitia kwenye mikono ya jini. Nikasema kwamba Eric akisikia hili hatokaa atoke usiku tena. Alitania vile Aisha alipokuwa anamalizia kusimulia mkasa ule. Nilikwambia kwamba hapa Pemba kuna majini, lakini wewe hukuamini kabisa. Nilimwambia vile Aisha na maongezi hayo yakaishia hapo. Maana wakati ule tulikuwa tunajiunga na paredi la shule, yani mstarini, na wakati paredi likiwa linaendelea kuna jambo lilitokea, jambo ambalo lilinisisimua kweli kweli, japo sikutaka kabisa kulitilia maanani. Maana sisi walimu tulikuwa tumesimama nyuma kabisa ya vikundi vya wanafunzi waliokuwa wamesimama kimadarasa, na huku mwalimu wa zamu na mwalimu mkuu walikuwa wamesimama mbele kabisa ya paredi hilo la shule nzima. Mimi pamoja na mwalimu Aisha tulikuwa tumesimama nyuma ya kikundi cha kidato cha tatu. Hata sijui ni kitu gani kilinisukuma kutazama wanafunzi waliojipanga mbele yetu, maana ghafla macho yangu yalikutana na macho ya mwanafunzi wa kike Maimuna, ambaye huyu alikuwa anageuka kutazama nyuma. Alitabasamu na kisha kutazama mbele. Sikutaka kumtazama tena, lakini sijui macho yangu yalikuwa na matatizo gani. Usichotaka kukitazama macho yenyewe ndio anachokitazama hicho hicho. Ndivyo ilivyotokea kwangu pia. Maana dakika 5 baadaye nikajikuta nikiwa nimeshamtazama tena Maimuna, ambaye huyu kama kawaida alikuwa ananitazama pia. Aliniachia tabasamu kama lile la mwanzo, tabasamu ambalo mtu yoyote endapo angeliona lazima angehisi kwamba nimeshawahi kutembea na mwanafunzi huyu. Nilikwepesha macho yangu na kumtazama mwalimu Aisha kama naye pia alikuwa ameona kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilimuona yuko busy tu anamtazama mwalimu mkuu ambaye huyu alikuwa anazungumza kule mbele ya paredi. Wakati ule kichwani mwangu nilikuwa nawaza namna ya kuomba ruhusa kusudi niende mjini kufanya kile ambacho nilikuwa nimepanga siku ile. Nilikaa kama dakika 5 hivi. Nilikuwa najizuia kumtazama yule msichana mdogo wa kidato cha tatu. Nilifanikiwa kufanya hivyo mpaka paredi ilipoisha, na sisi tulitawanyika na kuacha uongozi wa wanafunzi wanamalizia taratibu za paredi na kuwatawanyisha wanafunzi pia waelekee madarasani, na mimi nikanyosha moja kwa moja mpaka ofisini kwa mwalimu mkuu ambako huko niliomba ruhusa kwa kutoa sababu za uongo kwamba nilikuwa nahitaji kutuma pesa nyumbani, maana kuna mgonjwa nyumbani anahitaji pesa za matibabu, na hakuwa na pingamizi ukichukulia kwamba mimi ndiye nilikuwa ni mwalimu pekee ambaye sikuwa na vipindi pale shuleni. Sasa basi, wakati natoka nje ya ofisi ya mwalimu mkuu nikashtuka kumwona Maimuna akiwa anaibuka kutokea pembeni mwa ukuta wa ofisi ile na kupita mbele yangu karibu kabisa, na huko alikuwa ananishika mkono na kuniachia kipande cha karatasi hivi. Hakika usingeweza kabisa kuzinia kama kuna jambo lilikuwa limetokea baina yetu, ukisema kwamba ni watu wamepishana tu. Hakika nilishangaa kwa uwezo wa haraka wa mwanafunzi huyu, lakini sikutaka kujiuliza sana. Niliweka ile karatasi mfukoni na kuelekea moja kwa moja staff office ambako huko niliaga, na kisha nikaelekea zangu nyumbani kwa ajili ya kuchukua kile kichupa kidogo ambacho nilikuwa nimekipata jana kwa wale vijana wawili wafanyakazi wa usi wale. Nilipofika nyumbani nikakumbuka kutazama ile karatasi ambayo nilikuwa nimepewa na Maimuna. Ilikuwa na ujumbe, tena ujumbe wa kusisimua kweli kweli, ambao huu nilikuwa nimeusoma mara mbili mbili, na huko nilikuwa nafananisha sura na umri wa Maimuna na kile ambacho alikuwa amekiandika ndani ya karatasi ile. Mpenzi, mimi sitojali kabisa hata kama uko na mwalimu Aisha ama dada Seni, na siwezi kusubiri zaidi kupata kinachowachanganya wanawake hao wawili. Nahitaji nikutane na wewe ili unipatie kile ambacho ulichojaliwa. Naomba unipigie kwa namba. Ndivyo ulivyosomeka ujumbe ule ambao mwisho wake ulimalizikia kwa namba za simu. Nikajikuta niko nacheka mwenyewe kidogo, maana nilikumbuka vizuri kwamba msichana huyu mdogo aliniambia kwamba yeye hajawahi kabisa kuruhusu dudu ipite kwenye kitumbua chake. Sasa inakuwaje kana tamani dudu kiasi hiki? Nilikikunja kile karatasi na kisha kukitumbukiza chooni na kufurashi maji. Halafu nikachukua kile kichupa na kutoka nacho nje moja kwa moja kwenye gari na kuondoka zangu kuelekea mjini. Lakini kabla sijalimaliza eneo la ile kempu ya Ali Hamisi, nikasikia simu yangu ilikuwa inaita. Nilichukua kutoka mfukoni na kisha kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Mkurugenzi Winifred. Ndivyo alivyokuwa anasomeka kwenye kioo changu mtu huyu ambaye alikuwa anapiga simu muda ule. Hapo nikashusha pumzi ndefu kwa maana kwamba nilikuwa nimekumbuka kwamba kutoka juzi sikuwa nimempigia simu mkurugenzi kumpatia taarifa yote. Nilisimamisha gari pembeni ya barabara na kuizima kabisa gari hiyo, kisha nilipokea simu ile nikiwa nimepandisha vioo vyote vya gari mpaka juu kabisa. Shikamoo bosi, nilisalimia vile kwa sauti tulivu ya mikwaruzo, ungesema kwamba nilikuwa natoka kuamka hivi. Hivi wewe dogo, najua na kushangaa sana wewe. Hivi Pemba ni sehemu ya kulala hivyo kweli? Yaani matukio yanaendelea tu, wewe unalala tu, hakuna taarifa, hakuna uchunguzi. Ndio tuamini kwamba jini ameua tena jana usiku, si ndio? Alizungumza vile mkurugenzi kwa sauti ya kunikaripia, ni kitu ambacho nilikuwa nimekitegemea kabisa, maana licha bosi wangu kupenda sana masiara, Lakini bosi huyu alikuwa hataki kabisa uzembe katika kazi. Kwa uongeaji ule wa bosi Winifred, ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna taarifa alikuwa amezipata, nazo ilikuwa sio nyingine bali ni zile taarifa za jana usiku zile. Oh bosi, kwani kuna taarifa gani umeipata huko? Nilizungumza vile kwa sauti ile ile kama nilikuwa natoka usingizini hivi. Umesikia taarifa juu ya mtu mwingine aliyeokota huko Gombani, na tena akiwa ameuawa na hicho hicho kitu ambacho kinasadikika kwamba ni jini? Aliuliza vile mkurugenzi, lakini mimi sikushtuka sana kwa swali hilo, na nilikuwa nahisi kwamba pengine kuna mpelelezi mwingine alikuwa ametumwa huko Pemba. Hapana bosi, mimi sijasikia kabisa. Mtu huyo wa jinsia gani? Nilimuuliza vile bosi nikiwa nataka kuichezea akili yake, na yeye akajibu kwa hasira kweli kweli. Na nikakwambia lile jini linaua mademu wewe? Aliuliza pale mkurugenzi kwa sauti ya kunishangaa kweli kweli. Hapo sikuwa najibu, na sio kwamba sikuwa nalijua, lakini nilikuwa natafakari kuhusiana na hisia zangu na kifo kilichotokea, na mkurugenzi alikuwa anaendelea kuzungumza tu. Lile jini linaua wanaume tu, na unaambiwa kwamba ni wanaume wenye uchu na wanawake. Sasa na wewe endelea kujifanya ni mvuvi wa wanawake hivyo hivyo, alizungumza vile mkurugenzi, na huku mimi nilikuwa natabasamulia chini tu, maana ni kama alikuwa anajiona kwamba alikuwa amenitangulia mimi hatua moja mbele katika upelelezi. Wewe umepata wapi hiyo taarifa bosi? Nilimuuliza vile, na huku nilikuwa najifanya nikiwa nashangaa hivi. Acha uzembe Eric wewe. Umesahau kwamba mtu aliyetupatia kazi ya kuchunguza haya mauaji yuko huko huko Pemba? Aliuliza vile mkurugenzi Winifred kwa sauti kama ya kuchukia kidogo. Ukweli jambo hilo nilikuwa nimelisahau kabisa. Sasa nilikuwa naona kwamba kulikuwa na muhimu wa kumfahamu mtu aliyekuwa ametoa kazi ya upelelezi. Ndio nafahamu bosi, lakini nilikuwa napaswa nikutana naye kusudi niweze kupata mawili matatu kutoka kwake. Si unajua kwamba hatua ya kwanza inaanza nyumbani kwake? Nilizungumza vile kwa namna ya utani kidogo, ambapo sikutaka bosi aendelee kukasirika. Ina maana kwamba unahisi aliyetoa hii kazi ya kupeleleza ndio muuaji mwenyewe, si ndio? Aliuliza vile mkurugenzi kwa namna ya kunishangaa hivi. Sikuwa na maana hiyo kabisa bosi, lakini naamini kwamba tutapata chochote kupitia yeye kama tukizungumza naye. Nilimjibu vile, na hapo bila kusita bosi alifunguka. Silifahamu jina lake, lakini naijua email yake aliyotumia kuwasiliana na sisi ambayo ni jjosi@gmail.com. Ukweli hata sisi hatujawahi kabisa kumuona taswira yake, maana alitoa kazi kwa njia ya mtandao tu na malipo ya mwanzo alifanya kwenye akaunti ya benki. Sidhani kama vitaweza kukusaidia katika kazi yako, alijibu vile mkurugenzi. Anahusikaje sasa katika iliani, anamhusu vipi haya mauaji yeye kiasi cha kutaka uchunguzi? Niliuliza vile ili kusudi nipate mwanga kidogo, maana jina lake halikuwa wazi kabisa. Hilo ndio tatizo lenyewe sasa. Katika maelezo yake amekataa kabisa kusema anahusikaje juu ya hilo, na hajasema kabisa na kwa nini ameamua kugharamikia uchunguzi wa kesi hii. Alizungumza pale mkurugenzi na kuniacha njia panda kabisa. Sawa bosi, basi naomba masaa mawili nitakupigia simu. Huo ndio ulikuwa ni mwisho kabisa wa maongezi yetu, na mimi nikakata simu na kuwasha gari na kuelekea mjini. Nilipita pale Ngerengere ambapo nilifanya tukio la kupigana na wale vijana wawili jana usiku, lakini sikuona alama wala dalili ya chochote kinachohusiana na tukio la jana usiku. Dakika 15 baadaye nilikuwa naegesha gari kwenye maegesho ya hospitali ya Chake Chake ambapo palikuwa na magari mengi na pikipiki aina ya Vespa ndizo zilizokuwa zinaongoza kwa wingi pale maegesho. Sikuhangaika nazo, nilitembea kufuata barabara ndefu yani korido kuelekea upande wa maabara, na huko nilikuwa natazama mazingira pale hospitali ambayo yalikuwa yametawaliwa na watu wengi waliokuwa wamekaa kwa makundi makundi, iwe wafanyakazi wa mazingira na usafi, wauguzi kwa waganga, wagonjwa na wasindikizaji walionekana kujadili jambo fulani hivi, na jambo hilo lilikuwa ni kuhusu kifo kilichotokea jana usiku huko Gombani. Hata nilipofika kule maabara pia nako nilikuta wafanyakazi wa pale wakiwa wanajadili hilo hilo pia. Kiukweli hata sielewi mwisho wa hili jini utakuwa ni vipi. Litaua mpaka lini hili jini? Aliuliza pale mmoja kati ya wale madokta wa maabara ambao niliwakuta pale. Unajua mpaka ninahisi kuna mkono wa mtu yani. Yaani miaka na miaka jini linaua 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 linaua. Alizungumza pale mwingine, na wakati ule mimi nilikuwa najitahidi kutazama kati yao pengine ningemwona Dr. Hafidhi, lakini sikumuona kabisa. Kwa hivyo nikaamua kuulizia. Kwa hivyo niliwasogelea wale waliokuwa wanajadiliana, kisha nikawasalimia na kuuliza kuhusiana na Dr. Hafidhi. Yuko ofisini kwake, unaweza kwenda kumuona tu, alizungumza vile mmoja wao, na huku alikuwa anaonyesha mlango mmoja kati ya minne ambayo ilikuwepo ndani ya maabara. Niliufuata ule mlango na kisha kuugonga. Ingia, ilisikika sauti kutoka ndani ya ofisi ile. Nilifungua mlango na kisha kuingia ndani, ambako huko nilimkuta Dr. Hafidhi aliyekuwa ananitazama kwa macho ya mshangao kweli kweli. Ni kweli kabisa kijana, kuna jambo nyuma yako. Yaani hapa nilipokaa nasoma ripoti ya uchunguzi wa kimaabara ya mtu aliyokutwa ameuawa huko Gombani jana usiku, nikakukumbuka haswa kijana.
Nikasema kwamba ungekuwepo hapa ungeweza kujionea mwenyewe, na bahati nzuri na wewe mwenyewe ndio yu hapa unaingia. Alizungumza vile mzee Hafidhi ambaye huyu alikuwa anaonyesha kunikumbuka hivi. Imekuwa ni bahati nzuri sana maana nilikuja kwa ishu nyingine kabisa mzee. Nilimwambia vile Hafidhi katika hali ya uchangamfu kama vile ilikuwa ni watu tuliokuwa tunafahamiana kwa muda mrefu, japo ilikuwa ni mara ya pili tu sisi tulikuwa tunakutana. Okay, sawa basi, nadhani ungenieleza tu jambo lako na kisha twende ukajionee jinsi mwili wa mtu aliyeuliwa na jini ulivyokuwa sasa. Alizungumza vile mzee Hafidhi ambaye huyu nilimweleza kuhusu kile kichupa ambacho nilikuwa natamani kufahamu kilichokuwa ndani kilikuwa ni kitu gani, japo sikumweleza kabisa ni wapi kichupa hicho nilikokuwa nimekitoa. Sawa, usijali kabisa kuhusiana na hilo, nitawakabidhi wachunguze. Halafu sisi sasa twende mochwari kuona mwili wa yule kijana ambaye mpaka sasa hivi bado ndugu zake hawajajitokeza kuja kuutambua. Alizungumza vile mzee Hafidhi, na ikawa kama alivyokuwa amesema, aliwakabidhi kile kichupa ambacho nilisisitiza kwamba nilikuwa nakihitaji mara baada ya uchunguzi, na sisi tukaelekea kwenye jengo la kuhifadhia miili ya marehemu, yani mochwari, na huku tulikuwa tunaacha uchunguzi ukiwa unaendelea. Dakika 10 baadaye tulikuwa tayari ndani ya jengo la mochwari, na moja kwa moja tulienda kutazama mwili wa marehemu huyu ambaye naweza kusema kwamba ulinistua kidogo, maana niliutambua vizuri mwili ule kwamba ni mwili wa mmoja kati ya wale vijana wawili ambao walikuwa wamenivamia kule Ngerengere jana usiku. Kwa maana rahisi ni kwamba huyu ni mmoja kati ya wale vijana wa Usi, ni yule ambaye nilikuwa nimemwahi kabla hajapuliza kile kifirimbi kifupi ambacho alikuwa ameweka kitu ambacho alikuwa amekichovya ndani ya kile kichupa. Dokta, unasema kwamba huyu mtu alikutwa sehemu gani? Nilimuuliza vile Dokta Hafidhi ambaye alisisitiza kwamba alikutwa maeneo ya Gombani. Aliletwa na jeshi la polisi mara baada ya watu kutoa taarifa kwamba imekutwa katika eneo hilo la Gombani. Alizungumza vile mzee Hafidhi. Ukweli ni kwamba japo sikutaka kumweleza ukweli wa sehemu halisi aliyokuwa amefia huyu jamaa, lakini nikaamua kujiridhisha mimi mwenyewe juu ya kifo cha huyu jamaa kama kilikuwa na uhusiano na kile kichupa. Samahani dokta, kwani ripoti inasemaje juu ya kifo cha huyu jamaa? Nilimuuliza vile Dokta Hafidhi, na huko nilikuwa namtazama huyu jamaa ambaye siku ile ya onyesho la muziki wa taarabu kule Messi ni kama alikuwa ametumwa na Usi kuja kufuatilia maongezi yetu na Jesinia. Taarifa ni kama ile ile ya siku zote tu, amekauka damu yote katika mwili wake. Alizungumza vile mzee Hafidhi, na hapo nilianza kupata picha fulani juu ya kilichomtokea yule jamaa ambaye licha kwamba alikuwa ni mweusi kwa asili, lakini alikuwa amezidi kuwa mweusi zaidi mara baada ya kukauka. Dokta, nikwambie kitu. Unaweza kugundua kitu ndani ya mwili huu? Nilimweleza vile Dokta Hafidhi ambaye alinitazama kwa mshangao kidogo. Unamaanisha nini kijana, yani kwa kutumia maabara ama kwa macho? Akaniuliza vile kwa sauti ambayo ilikuwa katika mashaka na wasiwasi kweli kweli. Kwa macho ya kawaida tu dokta. Unaweza kugundua kilichomsibu huyu jamaa, lakini ni lazima ufanye upasuaji mdogo kwenye koo la huyu jamaa. Nilimweleza vile Dokta Hafidhi ambaye aliutazama mwili huyu jamaa na kisha akanitazama kwa macho ya kunitia mashaka hivi. Una uhakika kijana? Maana kuchunguza mwili sio kesi wala kosa, lakini kumbuka huu ni mwili wa binadamu na tunapaswa kuuheshimu pia. Alizungumza vile Dokta Hafidhi kwa sauti ya kutahadharisha hivi. Nalijua hilo dokta, lakini sidhani kama tutakuwa tumeudharau mwili endapo tutahitaji kufahamu kweli halisi ambao utawasaidia wengi pia. Nilimweleza vile Dokta Hafidhi ambaye huyu alinielewa na kuitisha vifaa vya kufanyia upasuaji. Ulikuwa na upasuaji mdogo tu japo haukupendeza sana machoni. Licha ya kutoboa koo la mtu huyu, hakuna hata chembe ya damu iliyotoka pale shingoni, ambapo mara baada ya kupasua pale shingoni, Dr. Hafidhi alitumia muda mrefu sana kupata kisindano kidogo sana mfano wa ofisi pini, yani nusu pini hivi, ambayo hii ilikuwa imeng'ang'ania tu shingoni. Nilimwona Dr. Hafidhi akiwa anatazama kwa macho ya mshangao na kutoamini kabisa kile ambacho alikuwa amekiona. Kijana, wewe ni mwalimu, mwandishi ama ni mpelelezi wewe? Akaniuliza pale Dr. Hafidhi kwa sauti ya kunitilia mashaka. Ilikuwa ni moja kati ya maswali ambayo nilikuwa nimetegemea kabisa kuulizwa na dokta huyu, japo sikuwa nimeliandaa jibu lake la kumpatia. Dokta, wewe nielewe tu kama unavyonielewa kwamba mimi ni mwalimu na ambaye ninaandaa makala ambayo inahusu mambo ya majini. Nilimjibu vile kirahisi tu na huku nilikuwa na tabasamu mwenyewe. Kwa hivyo hapo nataka kuniambia kitu gani mwalimu? Kwamba mauaji haya yanafanywa na jini au? Aliuliza vile Dr. Hafifu, na mimi sikuweza kumpatia jibu la kweli. Sidhani kama naweza kukupatia jibu sahihi dokta, lakini naamini kwamba wewe ndio utakuwa ni mtu wa kwanza kupata jibu. Nilimweleza vile Dr. Hafidhi ambaye sasa alikuwa anashona kwenye shingo ya yule jamaa mara baada ya kumaliza upasuaji ule mdogo. Okay, sawa basi nieleze umejuaje kama kuna kitu kama hiki shingoni kwa yule jamaa? Akaniuliza vile Dr. Hafidhi, ikiwa ni swali la pili kati ya maswali ambayo nilikuwa nimetegemea nalo pia sikuwa nimeandaa jibu lake. Nadhani hilo sio swala muhimu sana kwa sasa dokta, lakini wakati ukifika nitakueleza kabisa.
Cha msingi ni kwamba lazima utambue kwamba hiki tunachokifanya kitazua maswali mengi mno, na pengine mmoja wetu kupelekwa jela kabisa kwa kujibu tuhuma za mauaji. Na huyo mmoja mwenyewe ni wewe ambaye miaka mingi umekuwa ukisema kwamba vifo hivi vinatokana na jini. Nilimtahadharisha vile dokta, ikiwa ni kama kumnyamazisha Dokta Hafidhi ambaye huyu ni kama maneno yangu yalimwingia vizuri na kuyaelewa hivi. Lakini mbona vipimo vilikataa kabisa kusoma aina ya vifo vya watu hawa? Alikuwa anajiuliza vile Dokta Hafidhi wakati tunarudi kule maabara. Wakati ule alikuwa amebeba pia kile kisindano kwenye kibebeo maalum. Dakika chache tu baadaye tutapata jibu dokta, ambalo naomba usiliweke katika ripoti ya kifo cha mtu huyu kabisa, ili kusudi kujua chanzo cha mauaji. Nilimwelimisha vile Dokta Hafidhi ambaye sasa alikuwa ananitazama kwa macho ya kipekee kabisa. Ile tunaingia maabara tu, dokta akauliza kuhusu majibu ya kile kichupa ambacho sasa kilikuwa kimechunguzwa kwa muda wa lisali 1.5. Majibu yako ofisini kwako dokta, lakini tunaomba siku nyingine kitu kama hiki kihifadhiwe kwenye tube, yani kibebeo, maana ni hatari sana kwa maisha ya binadamu. Alifafanua vile yule dokta ambaye alikuwa amepewa jukumu la kuchunguza kile kichupa, akiwa anaonyesha kabisa kushtushwa na kile ambacho alikuwa amekigundua kwenye chupa ile. Okay, sawa basi, hebu kaangalia na hii sindano, uwe makini sana isikuchome sehemu yoyote ile. Alizungumza vile Dokta Hafidhi, na huku alikuwa anamkabidhi yule dokta mwenzake kile kibebeo chenye sindano, na alikipokea, na sisi tukawa tunaingia ofisini. Ndani ya ofisi Dr. Hafidhi alionekana kuwa na hamu ya kusoma ile taarifa. Alianza kuisoma haraka kweli kweli na tena kimya kimya, na mimi nilikuwa namtazama usoni mwake na kusoma jinsi alivyokuwa ameipokea taarifa ile. Nilimwona alikuwa anakunja uso na kubadilika mara kwa mara kila ambapo alikuwa anasoma ile taarifa, na alipomaliza akanitazama kwa macho ya mshangao kweli kweli. Hii chupa umeitoa wapi kijana? Akaniuliza vile Dr. Hafidhi, na huku alikuwa ananitazama kwa macho ya mashaka kweli kweli. Vipi kwani dokta, jibu limeanza kupatikana? Nilimuuliza vile swali juu ya swali lake, naye akatikisa kichwa kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Hii sumu ni mbaya sana hii kijana. Inapatikana kwenye kiumbe hatari sana cha baharini kinachofahamika kwa jina la stonefish. Kisayansi kinaitwa Synanceia. Kwa Kiswahili unaweza kumuita samaki jiwe. Na nimeshawahi kusikia habari zake kwamba huyu samaki ana gamba gumu sana mithili ya kioo ama chupa ngumu hivi ambalo lina miba mirefu. Na endapo utamkanyaga tu anatoa sumu kali sana, na mfano wake ni ngisi ama pweza anavyofanya. Sumu ile ikigusana na majimaji ya mwili wa binadamu tu inamkausha damu ndani ya dakika moja tu. Leo hii ndio nimegundua kwamba kiumbe hicho ndicho watu wanakiita chunusi wakizania kwamba ni jini. Alizungumza pale Dr. Hafidh, na sasa nilipata jibu kwamba muuaji wa wanaume wa Jesinia hakuwa ni jini, lakini alikuwa ni Usi pamoja na vijana wake. Je, ni kitu gani kitaendelea? Na huu ndio mwisho kabisa wa season ya kwanza, msimu wa kwanza. Msimu wa pili, yani season ya pili, itaanza kukujia mara baada ya wiki moja kuanzia sasa hivi. Watu wa kwenye application tunaomba radhi sana kwa kuchelewesha mwendelezo. Changamoto tumeumbiwa, hatuwezi kuzikwepa bali kuzikabili. Watu wa kwenye application pia nazungumza na nyinyi kwamba msimu wa pili utaanzia kwenu mara baada ya wiki moja tu kuanzia sasa hivi, na itawekwa full story kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa ya kifo cha Hawala. Mimi naitwa Felix Mwenda. Tumemaliza msimu wa kwanza na msimu wa pili pia una maswali mengi sana ambayo tunahitaji majibu yake, kwamba mara baada ya dokta na bwana Eric kujua kwamba muuaji sio jini na kumbe ilikuwa inatumika sumu ya huyo samaki, ni kitu gani ambacho kitaendelea mara baada ya hapo? Kumbuka kwamba Eric ameshajua kabisa kwamba muuaji ni vijana wa Usi, lakini dokta hajajua kabisa hii sumu inatumikaje kuua, nani anaitumia. Maana sasa hivi tumeona kabisa kwamba ile dhana ya kuzania kwamba jini ndio linaua imeanza kuondoka. Je, hatua zitakazokuja baadaye ni zipi? Usi atakamatwa? Mauaji yataendelea? Eric ataendelea kuwindwa na vijana wa Usi? Usi mara baada ya vijana wake wawili kufariki atachukua hatua gani? Na ni kwa nini wamefariki wawili ameonekana mmoja? Maswali yote katika season ya pili. Mimi naitwa Felix. Kifo cha Hawala. Patamu hapo.